Nne. Mechi ilikuwa nzuri sana kuanzia kipindi cha kwanza kwa Young Africans, lakini kipindi cha pili kwa Waarabu wakawa wanacheza vizuri sana. Approaching ya kocha ilikuwa ni nzuri sana kipindi cha kwanza. Unafikiri ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka Young Africans walishindwa kupata magoli kipindi cha kwanza wakati kipindi wanacheza vizuri?
Ukisema Yanga Afrika hajapata magoli unakosea. Ngapi ngapi? Ngapi ngapi? Moja moja, yeye ndio katangulia, sisi tumesawazisha. Kwa hiyo ukisema Yanga hajapata magoli unakosea. Sema Yanga ameperform, amerudisha goli. Umeelewa? Alafu mwenyewe kuna kitu kimoja umekiongea. Umekisema Yanga amekutana na klabu kubwa Afrika. Yanga ana miaka 28 hajacheza hatua makundi. Mwaka huu hatua makundi.
Na kundi lenyewe gumu.
Katoka na kundi lenyewe gumu. Katoka na suluhu na klabu bora Afrika namba 1. What for blow. Leo nalamu Yanga kwa mangapi shekhe wangu? Mimi nafurahi kwa matokeo ambayo tuliyopata. Tumeperform, tumepata matokeo. Tumekipata kitu ambacho kizuri. Angetufunga ungesemaje? Tumesuluhu, tunatembea kifua mbele wana Yanga. Na kwenye kundi nafasi bado ipo. Watu wana pointi 4, wana pointi 3, hakuna hajashikisha kutaka kupita.
Hamna aliyepita.
Mimi na michezo minne na pointi 12 mikononi mwa watu. Kwa hiyo natembea kifua mbele. Natembea kifua mbele. Anaulaumu Yanga, anasema Yanga kakosea. Huyu what for ajui mpira, aelewi nini maana mpira. Umeelewa? Yanga amecheza na klabu kubwa Afrika, amepata suluhu.
Cheza na nani?
Umeelewa? Sisi bwana Sheikh, kwa sisi level nyingine. Sisi level nyingine Sheikh wangu. Kwa hiyo ukiniambia Yanga yuko hivi yuko hivi, unakosea Yanga kwanza Sheikh wangu. Yanga klabu kubwa katika Afrika hii Sheikh wangu. Mwaka wa kwanza ndo ana miaka 28 anacheza klabu bingwa Afrika. Anakutana na bingwa wa Afrika, anapata naye suluhu. Na mimi nikuhakikishia, unaona bingwa Afrika naenda kumgonga nyumbani kwake. Unaguna uongo?
Kama umeshindwa hapo, nafikiri ndio unamgonga kule.
Unaguna uongo?
Inawezekana.
Nakuhakikishia mchezo wa mpira kila mmoja anashinda jinsi anavyojipanga. Narudia tena nakwambia shehe wangu. Ngoja kwanza. Nyundo TV, Vitamina si Vitamina TV. Nakwambia nifatafute mimi nyumba Yanga. Al Hilal anakwenda kufa nyumbani kwake. Hapa si mikono mingi shehe wangu. Kuna ndugu zetu hawakulialia hao wametia mkono.
Anatia mikono yao.
Kuna sio nikatia mkono. Tunaenda kumfunga nyumbani kwake nimekwambia. Nisikiza mimi. Al Hilal naenda kumfunga nyumbani kwake, tuna pointi 12 zote tunazichukua. Nakwambia mimi.
Okay, mechi ambayo inafuatia mtacheza na Medeama. Unafikiri Young Africans kuwa na pointi moja ikicheza na Medeama, kuna uhakika wa kwenda kuchukua pointi tatu?
Tuna pointi 6 kwake yule.
Maana Medeama mwenyewe sio kitoto na yeye ana pointi 3 sasa hivi.
Tunampiga nyumbani na ugenini.
Bila kuuliza.
Tunachukua hapa pointi 3, tunafuata kwa kwake pointi 3, umeelewa?
Kwa na 7.
Tunamsubiri yule naye anakuja hapa, yule Mwarabu anakuja kufunga goli 3. Mwarabu Koko anakuja hapa anapiga goli 3 tunakuwa na 10. Tunatulia pale kilini. Sisi tunataka tufanye maajabu Afrika. Sisi ndio wa mwisho, ndio anakuwa wa pili au wa kwanza. Kwenye kundi tunakwenda tu hawa. Tunakwenda mimi na anaofuata, anaofuata sijui nani.
Atajua wenyewe.
Watajua wenyewe, ila anakwenda mimi na anayofuata. Hii Yanga chana naye shekhe wangu. Usikize maneno ya la miogo ambayo yameshapotea shehe wangu. Yanga inamilikiwa na rais wa vilabu vyote ya Afrika, ndio mwenyekiti wao. Kesi zao zote zinafika pa wao. Sasa unaambiaje shehe wangu? Tusifike wapi? Tusitoboe kwa sababu gani tusitoboe? Sisi tunatoboa na kuhakikisha mimi tunatoboa. Yanga ina tunatoboa.
Na vipi kuhusu mpinzani? Mpinzani wenu Simba Sport Club leo ka draw ana pointi 2. Unafikiri
Hatuzungumzie mechi yetu, mwambie huko si hatujui.
Shehe wangu, tuzungumzie kitu ambacho kilichokuwepo.
Ya huyo achana naye.
Masuala ya Simba nenda Msimbazi kawaulize pale.
Watajua na maisha yao.
Watakwambia hatutaki kocha, hatutaki Mangungu. Umeelewa? Sisi tunazungumzia sisi. Umeona leo shehe wangu, sisi tumesuluhu.
Na bingwa.
Umesikia mtu anakwambia hatutaki kocha?
Hawana lalamika.
Umesikia mtu anakwambia hatumtaki nani?
Mara
Hatutaki engineer. Umesikia mtu anakwambia wachezaji wazee, tunafurahi, tuna relax.
mtu yote anayelalamika na uongozi nani?
Kwa hiyo hayo yote ambayo nauliza wewe, kaulize Msimbazi pale. Achana nao. Nipe maswali ambayo yanaendana na Yanga.
Yanahusiana na Yanga.
Haya mao achana nao, chochote kiwakute. Wamesuluhu, wamefungwa, chochote kiwakute. Huu msimu wetu sisi kwa kutamba. Sisi ndio na Jangwani bwana.
Okay, mashabiki wengi wanasema kwamba inabidi Young Africans wawe na forward ambaye anafunga. Kuna kipindi Young Africans wanakuwa na bano sana katikati.
Kocha ndo anayejua.
Wameshazoea kwamba nyie Young Africans mnatumia sana viungo kufunga magoli. Lakini tumeona mkiwa na forward inakuwa ni rahisi sana pia mechi ngumu kama hizi hapa maforward ndio wanaamua game. Unafikiri ni tatizo kwa Young Africans?
Huyo shabiki anakuambia hivyo, kwanza mpime kwanza akili kwanza yuko timamu. Yanga anaongoza ligi, tuna forward. Yanga tumeingia hatua makundi na forward.
Tumesawazisha leo tuna forward.
Tumesawazisha tuna forward. Shehe wangu. Mashabiki wengine mimi mnawauliza na muangalie wamekula nini? Sio shabiki kaja leo tu kisa kala ugali wake na miogo Mbagala huko Kisemvule Mbande aliyokula mlamu Yanga. Watu wachie na Yanga yetu, waseko tuharibie na Yanga yetu. Umeelewa? Wasituharibie na Yanga yetu.
Wanaumwa ni.
Sio mtu umeshiba miogo yako huko. Umekula kisavu chako baba, niache kidogo, wanitoa.
Mjomba, tupishe kwanza.
Umeshiba miogo yako nyumbani kwa Kisemvule Mbande, Kisewe, uje kutuharibia Yanga yetu. Watu waache na Yanga yetu. Anayosema Yanga haina forward, muulize. Yanga anaongoza ligi.
Yeye ana forward kwanza.
Yanga kashika fua goli mtu goli 5, watu wawili mfululizo, watu watatu sijui. Una forward. Kwa hiyo mnatakiwa wenyewe waandishi mwapime watu wa ubongo wao. Sio kila mmoja umpelekee hiki tu. Umpelekee maiki. Mwangalie huyu mtu yuko timamu.
Mnaachana nao.
Mwangalie kwanza ana Je, mwana soka? Sisi wana mpira kiasi sisi tupo hapa. Na maana unajua mpira. Sio shabiki anakwenda Kisemvule Mbande kwa wapi Bunju huko, aje kulopoka lopoka shehe wangu. Muangalie shabiki ambaye anakuambia hivyo Yanga haina forward. Muulize, mwangalie kwa makini, huyu yuko timamu kweli? Kavaa nguo vizuri kama nilivyovaa mimi. Usoma shabiki anamuuliza hivyo, kavaa nguo imepasuka nyuma, anakula miogo ya chini ya barabarani, anakuambia hivyo. Inatakiwa umwangalie shabiki ambaye anakuambia hivyo Yanga ambaye haina forward. Umwangalie tena kwa makini. Na nyinyi waandishi mnakosea. Sio kila shabiki ambaye amevaa jezi ya Yanga ni shabiki ambaye kumpekea maiki na kamera.
Mamluki tu.
Wengine mamiluki, sio wana mipira kama sisi kila siku ambayo tuko uwanjani. Mimi hii nyundo muulize mimi. Muulize nyumba Yanga ni nani hii nyundo? Atakwambia nyumba Yanga mimi. Katika mashabiki ambaye nawafahamu kwenye mpira, nyumba namba 1 wake hii nimeitoa mimi.
Kila mechi sio Simba sio Yanga.
Mpaka leo nimeongelea Nyundo TV. Mimi kwa hiyo soka kila mwandishi kila mwana Yanga kavaa jezi, mkaja ni mwana Yanga. Wengine baba wameshiba miogo wao, wamekuja leo kisa Yanga jana Real. Ndio maana anaongea mambo asiyokuwa na maana shehe wangu. Alafu maswali mengine unauliza mimi nitalia bure hapa shehe wangu. Nitalia bure.
Tuikate.
Shabiki mimi nikimuona anaiongelea Yanga kwa matokeo ya leo, huyo namwombea dua asende peponi na asende mbinguni na mtume simuone. Wewe unaongelea Yanga kwa matokeo ya leo, wewe kama nani? Wewe kama nani? Leo sisi inabidi sisi tufurahi, tutembee vifua mbele wana Yanga. Tumetoka na suluhu na bingwa kila mwaka yupo kwenye kombe hili. Sisi tuna miaka 28 tutumikia mwaka huu. Alafu shabiki umekaa zako kisha umetoa maiki, umetoa kamera, unalopoka tu. Ha? Kocha anakosea, kocha sijui hajaagiza hesabu mapema. Wewe nani? Wewe nani? Sisi tunawaambia msituharibie Yanga yetu. Mtuache na Yanga yetu. Mkitaka kelele zenu za kocha mumtaki. Alafu maswali mengine unauliza mimi nitalia bure hapa shehe wangu. Nitalia bure.
Tuikate.
Shabiki mimi nikimuona anaiongelea Yanga kwa matokeo ya leo, huyo namwombea dua asende peponi na asende mbinguni na mtume simuone. Wewe unaongelea Yanga kwa matokeo ya leo, wewe kama nani? Wewe kama nani? Leo sisi inabidi sisi tufurahi, tutembee vifua mbele wana Yanga. Tumetoka na suluhu na bingwa kila mwaka yupo kwenye kombe hili. Sisi tuna miaka 28 tutumikia mwaka huu. Alafu shabiki umekaa zako kisha umetoa maiki, umetoa kamera, unalopoka tu. Ha? Kocha anakosea, kocha sijui